Kuwepo kwa mfumo huu ambao nitauzindua hivi punde utakuwa ni nguzo muhimu katika kuyafikia malengo ya mageuzi ya elimu hapa nchini. Serikali imewekeza fedha nyingi katika sekta zote, hasa katika elimu. Tumejiwekea shabaha ya kupima mafanikio ya uwekezaji ambao upatikanaji wa takwimu sahihi kwa wakati ndio utakaotupa uwezo wa kujipima mafanikio tunayoyafikia. Serikali inakusudia ifikapo Januari 2025 skuli zote ziendeshwe kwa mkondo mmoja pekee, ambapo kwa sasa asilimia 67 ya skuli za msingi zinaendeshwa kwa mkondo mmoja na kwa upande wa skuli za sekondari imefikia asilimia 86. Aidha, serikali imeweka malengo ya kufuta Division 0 katika ufaulu wa mitihani ya taifa, ambapo kwa sasa tumepunguza kutoka wanafunzi 99 kwa mwaka 2021 na kufikia wanafunzi 4 tu kwa mwaka huu wa 2024 katika mitihani ya kidato cha sita. Na vile vile kupunguza wanafunzi wanaofaulu kwa kiwango cha Division 4 kutoka wanafunzi 209 kwa mwaka 2021 hadi kufikia wanafunzi 11 kwa mwaka 2024 katika mitihani hiyo. Serikali katika suala la ajira inapenda kujua takwimu za wafanyakazi wake, hasa walimu wanaostaafu kila mwaka, ili iweze kupanga ajira za walimu wapya watakaoendeleza kasi ya ufaulu kwa wanafunzi wetu. Hivyo mfumo huu utarahisisha utoaji maamuzi yenye tija ambayo yatasaidia kuboresha sekta ya elimu. Ni vyema tukafahamu kuwa ili kuhakikisha mfumo huu unafanya kazi na kuleta tija iliyokusudiwa, ni muhimu kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake ipasavyo. Na uagiza uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuwasimamia walimu pamoja na ofisi za elimu za mikoa na wilaya kuhakikisha taarifa zote zinazohitajika kujazwa ndani ya mfumo huu zinajazwa kikamilifu na kutumwa kwa wakati. Serikali inatambua kwamba ili mfumo huu uweze kufanya kazi katika hali ya ubora uliokusudiwa, unahitaji kuwekewa miundombinu ya kisasa na vifaa vya kidijitali kama vile kompyuta na vishikwambi kwa lengo la kufanikisha utekelezaji wake. Hivyo, serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tayari imechukua hatua ya kununua vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kusambazwa katika skuli zote za serikali, ambavyo vifaa hivyo pamoja na matumizi mengine vitatumika kuhakikisha mfumo wa SIS unatekelezwa kwa ubora wa hali ya juu. Vile vile, serikali imeanza mchakato wa kuziunganisha skuli zote na mkonga wa taifa ili ziweze kupata huduma za internet ya uhakika. Hatua hii itakayochochea kasi na ubora wa matumizi ya mfumo huu. Wakati serikali ikiendelea kuboresha miundombinu katika skuli za serikali, napenda kutoa wito kwa wamiliki wa skuli binafsi kujiandaa kwa matumizi ya mfumo huu pindi wizara itakapoanza utekelezaji wake rasmi katika skuli hizo. Serikali ina matumaini makubwa na matumizi ya mfumo wa SIS na haitasita kuchukua hatua stahiki kwa yoyote ambaye atashindwa kutimiza wajibu wake wa kuhakikisha taarifa sahihi za elimu zinapatikana kupitia mfumo huu. Nafahamu kuwa kabla ya mfumo huu kuanza kutumika rasmi, wizara itaendesha mafunzo kwa walimu wa skuli za serikali na binafsi ili kuwajengea uwezo wa kuutumia mfumo huu. Hivyo ni wajibu wa wamiliki wa skuli binafsi kujiandaa kwa kuhakikisha wanapata vifaa kama vishikwambi au kompyuta kwa ajili ya kukusanya na kuwasilisha taarifa za mfumo huu. Hii ni sehemu muhimu ya kuhakikisha mfumo huu unatekelezwa ipasavyo kwa maslahi ya taifa letu na kwa ufanisi wa sekta ya elimu kwa ujumla. Sasa natamka rasmi kwamba mfumo wa taarifa za elimu nimeuzindua rasmi.